Leo kutoka maktaba.
Wakati ukistaajabu na maajabu ya dunia yaliyotokea na kugunduliwa na ambayo bado hayajafahamika ulimwenguni pote. Leo kutoka maktaba na kusogezea kisiwa cha Vaadhoo kilichopo nchini Maldives, miongoni mwa nchi ndogo sana duniani. Maajabu ya kisiwa hiki ni kuwa na maji yake huonekana ya rangi nyekundu wakati wa mchana, na ifikapo usiku, mchanga na maji yake huwa ya rangi ya bluu inayong'aa kwelikweli. Ili kufahamu kwa nini mchanga na maji ya kisiwa hiko huwa na rangi ya bluu na ya kuvutia sana ifikapo usiku, ambatana nami mpaka mwisho. Leo kutoka maktaba, mwandishi ni Wens DMI na msomaji ni mimi Sam Kijukuu cha Moi. Unaweza kunipata kupitia kurasa yangu ya Instagram @kijukuuofficial. Kisiwa cha Vaadhoo kilichopo nchini Maldives kina zaidi ya wakazi 500, yani ni idadi sawa na wanafunzi wa darasa moja hivi au mawili tu huku kibongo bongo. Wacha we. Wabongo tupo wengi bana. Hebu gonga cheers man lady lady ukiwa hapo Majengo sokoni, na washikaji wote ambao mnazunguka maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam muda huu. Bana, tupo wengi sana. Sasa turudi huko Maldives. Upekee na umaarufu wa kisiwa hiki ni kutokana na mawimbi na mchanga wenye mwanga wa bluu unaong'aa kwelikweli, na kufanya kisiwa hiki kupewa jina la bahari ya nyota, au kwa kimombo ni Sea of Stars. Hata kwa maharusi ambao wanatafuta mahala pazuri na patulivu kwa ajili ya fungate, huenda kupumzika huko, kupata burudani na maji kuogelea yanayobadilika rangi. Lazima ukamfurahishe bibie huko. Fanya mipango na nili hapo, ukamfurahishe bibie huko Maldives. Lakini kwa kusikia tu unaweza kuzani kama ni hadithi kama vile za Bunwasi hivi au ni taa zilizowekwa ndani ya maji ya kisiwa hiki. La hasha, kisiwa hiki kipo na kivutio kikubwa kwa watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kote kutokana na uzuri wake wa asili. Sababu za kuwepo kwa rangi ya bluu kwenye mchanga na mawimbi ifikapo usiku ni kutokana na kuwepo kwa viumbe vyenye phytoplankton vyenye kemikali ambayo hupelekea myeyuko wa asili wa kemikali hiyo. Sehemu nyingine za ulimwenguni zenye sifa zinazofanana na Vaadhoo ni kama vile Leucadia iliyopo California na visiwa vya Lakshadweep vilivyopo India na visiwa vya Mosquito vilivyopo Puerto Rico na sehemu nyingine nyingi za huko Japan. Hata hivyo, hakuna hata sehemu moja kati ya hizo inayojulikana na kuwa na sifa nyingi kama Vaadhoo. Unaweza ukashangaa ni nchi ndogo kwelikweli, lakini ina maajabu. Mungu ana maajabu yake. Nakwambiaje, Mungu sio Asumani bana. Leo nimekuletea sifa chache za kisiwa hiki cha Vaadhoo kilichopo huko Maldives. Tukutane tena wakati mwingine kutoka hapa hapa maktaba. Nini kitaendelea? Endelea kusubscribe account ya Live Africa Media. Andika tu pale, alafu subscribe, share na comment. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.